Kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mhukumu wa haki ukaribu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, Maranatha. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Ninaamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi popote pale mlipo. Ninamshukuru Bwana kwa neema hii ambayo amenipea tuweze kuzungumza mawili matatu siku ya leo. Kama kuna dhambi ambayo haitakutoka kabisa milele daima, kama kuna dhambi ambayo haitakutoka kwa namna yoyote, ni dhambi ambayo haukuitubia. Hiyo ni dhambi ambayo hata ukimbilie wapi, hata uende kwa waganga wa kienyeji, hata uende kwa madaktari, hawatakuwa na toba, hawatakuwa na tiba ya dhambi hiyo, bali tiba unayo wewe, tiba unayo wewe. Hakuna dhambi ambayo itakutoka kama haukuitubia. Bwana asifiwe sana. Niwape mfano kidogo. Dhambi ni kama vile tatuu. Dhambi ni kama tatuu. Sasa tatuu kama hukuitoa haiwezi kukutoka, na asilimia tatuu ukiitia kutoka kwake inakuwa ni vigumu sana. Kwa kiufupi, tatuu ukiitia kwa asilimia kubwa haitakutoka, na ndivyo ilivyo dhambi. Dhambi ukiitenda na kama haukuitubia dhambi hiyo haitakutoka kwa asilimia, hata ukimbilie wapi. Hebu kwanza niwape mfano hapo. Unaona hapa mimi hapa nilipokuwa mdogo kambini Nyarugusu kule, nilichukua mti nikajichanja, nikachukua kamti nikajitoboa toboa, alafu nikatia ndo nasemaje, nikatia dawa pale, alafu ndo ikawa hivi. Hii kitu hii hata nikimbilie wapi, hata haiwezi kanitoka, haiwezi kanitoka hata niende wapi. Bwana asifiwe sana. Yaani hata nikimbilie kwa waganga kwamba sijui mnitoe akatatoka haka. Kwa nini kameniganda hapa? Na hivi ndivyo ilivyo dhambi. Dhambi hata ukimbilie wapi, hata uende wapi, kama hautaitubia, alimadamu hautaitubia dhambi hiyo haitakutoka. Na leo tuna wengi ambao wanajifariji kwamba sijui wanajifariji kwa maneno ambayo wao wenyewe wanayajua, wakijifichia kwa maneno kwamba wewe haukamiliki, hakuna mkamilifu duniani, hakuna mtakatifu duniani, kwa hiyo kaa tu hivi, hakuna shida. Lakini kumbuka kwamba dhambi popote uendapo inakufuata, unatembea. Unaona haka hapa akanitoki popote niendako niko nako, katanitoka. Na ndivyo ilivyo dhambi. Kama hukutubia dhambi, popote uendako itakuwa na wewe, haitakuacha ala hadi uitubie ndio itakuacha. Bwana asifiwe sana. Sasa leo kuna wengine ambao walifanya uzinzi mwaka uliopita, lakini uzinzi wao hawakuutubia. Ninaposema kutubu ni kuacha, ninaposema kutubu ni kuacha. Kama haukutubia au haukutubia dhambi hiyo au kuacha dhambi hiyo, mpaka leo itaendelea kukuathiri, itaendelea kuwa na wewe popote uendapo, itaendelea kukufuata popote uendapo. Bwana asifiwe sana. Sasa tuna wengi ambao tunao makanisani, wengine ni wazinzi, wengine ni waasharati, wengine ni wauaji. Kwa vile dhambi hiyo hawakuitubia dhambi hiyo, mpaka leo hii bado wanatembea na damu za watu, hawakwenda kwa Mungu kuomba msamaha, bado wanatembea na damu za watu. Ulifanya zinaa, lakini kwa Mungu hujaomba msamaha, wewe bado na wewe ni mzinzi, bado unatembea na dhambi ya uzinzi. Dhambi ni kama tatuu, dhambi ni kama tatuu ambayo usipotubia dhambi hiyo lazima tu itakuwa na popote uendapo, itakuwa na wewe popote uendapo, itakufuata, itakuwa na wewe popote, kwani yani hata ukimbilie wapi, yani kama kuna dhambi ambayo haitakuacha milele ni dhambi ambayo haukuitubia, hiyo haitokuacha hata ukimbilie kwa waganga, hata ukimbilie wapi, kama hukutubia dhambi hiyo haitokuacha.
Kwa hiyo dawa ya dhambi, tiba ya dhambi ni kutubu. Tiba ya dhambi ni kwenda kwa Mungu, ni kukimbilia msalaba, kwamba Mungu nisamehe, nimezini, nimetenda dhambi, nimeua, nimefanya uasherati, nimeiba, nimetukana. Mungu nisamehe, Mungu nitakase, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Bila hivyo dhambi hiyo haitakutoka. Dhambi ni kama tatu ambapo usipoitubia dhambi hiyo haitakutoka, mtu wa Mungu, hata kama ujifariji kwa maneno, lakini kama hukutubia au kuoshwa kwa damu ya Yesu, dhambi hiyo haitakutoka. Na leo ni wengi sana ambao wanatembea na midhambi na huku ni watumishi wa Mungu, wanatembea na zinaa na huku ni watumishi wa Mungu, wanatembea na uuaji, wanatembea na uasherati na huku ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji hao, lakini kwa sababu ya kutokutubia dhambi zao mpaka leo hii wanatembea na midhambi migongoni. Bwana asifiwe sana. Sikia maandiko haya, kitabu cha Ufunuo Yohana 9:21 nasema, wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Bwana asifiwe sana. Wala hawakutubia uuaji wao, hawakutubia uchawi wao, hawakutubia uasherati wao, hawakutubia dhambi yoyote. Mtu wa Mungu, usipotubia dhambi, usipotubia dhambi, usipotubia dhambi itakwenda yani itakufuata popote, itaongoza njia, yani popote uendapo itakufuata. Kwa hiyo dawa ya dhambi, mtu wa Mungu, ni kutubia dhambi. Ulizeni, tubu, nenda kwa Mungu omba msamaha. Oh, Mungu nisamehe, nimetubu, nimefanya dhambi, Mungu nisamehe. Lakini bila hivyo nakwambia utakuwa utaimba sana, utahudumu sana, lakini kama haukutubia dhambi, mtu wa Mungu, yaani dhambi itaendelea kuathiri ndani. Kama hukutubia dhambi, nakwambia kwa asilimia zote mbinguni hautoingia, hata kama ni mtu wa Mungu, hata kama unahubiri, hata kama wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni reverend, ni nani, yani hata kama wewe una cheo gani, kama hukutubia dhambi hiyo, nakwambia hautoingia mbinguni kwa namna yoyote. Bwana asifiwe sana. Mimi nawaambia kweli, watu wa Mungu, dhambi ni kama tatu, dhambi ni kama tatu, kama tatu. Popote uendapo iko na wewe, popote, yani popote dhambi iko na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nisongee sana, nilitamani kwamba tuweze kuambizana hayo mawili matatu, maana kuna wengi leo mpaka leo hii wanajifariji na dhambi, wanajifariji kwa maneno kwamba sijui kuna mkamilifu, kuna sijui. Hapana, watu wa Mungu, tubie dhambi, tubu dhambi, tubu dhambi, dhambi itakuua hiyo, itakupeleka njiani. Acha kama ulizini, nenda kwa Mungu, Mungu nisamehe, nimezini. Kama uliiba, Mungu nimeiba, nisamehe. Nimetukana, nisamehe. Usipotubu utajuta milele, utajuta milele, utajuta milele. Mimi sipendi kuongea sana, nataka tu niishie tu hapa siku ya leo. Nilitaka tu tukumbushane hayo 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 hayo, maana tuna watu wengi ambao kwa kweli wako makanisani, lakini bado ni wazinzi, ni watu wa ajabu sana. Neema na amani ziwe na sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni, anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wake karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.